Mchezo mkondo wa kwanza dakika 90 zilimalizika kwa Simba Sports kuruhusu mabao mawili, dakika 14 tu zilitosheleza kuwapa matokeo mazuri zaidi ya RS Berkane. Mikoi Kisugu alikuwa miongoni mwa mashabiki ambao waliandamana na timu kwenda kushuhudia mchezo wa fainali ambayo ilikuwa ikizungumzwa zaidi. Hali yako ikoje na unaendeleaje Mikoi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Nimewasili jana nafikiri mnamo saa 9 alasiri za jioni. Naamini kwamba wote tuliokwenda tuko salama, tuko vizuri, tuko na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jafet, safari ni safari, Waswahili wanasema. Safari haikuwa ngumu sana na wala haikuwa rahisi sana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo ambalo kwa limetokea naamini tayari yeye atakuwa ameshalipanga, kwa sababu kimsingi mara nyingi huwa tunasema kheri min Allah, shari min Allah. Kila jambo ambalo mwanadamu namkuta tayari Muumba mbingu na ardhi atakuwa ameshapanga. Kwa hiyo tunashukuru tumekwenda salama na tumerudi salama, lakini pia tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutoa ndege ambao wanasimba walisafiri kutoka Tanzania kwenda Morocco na kurejea Tanzania salama. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri, lakini pia ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu pia linahitaji moyo. Leo unapotoa ndege zaidi ya watu 200 na something wakasafiri kutoka sehemu moja sehemu nyingine, ni jambo ambalo linahitaji moyo na linahitaji mapenzi ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa nafasi hii lazima tumpongeze sana, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais pamoja na crew yake, waziri wa fedha, waziri wa michezo, mzee wangu Paul Maganda Kabudi, lakini pia nimpongeze naibu waziri Mwinjuma Mwana FA.
Michezo Palamagamba Kabudi.
Mmoja ni waziri vijana, lakini pia ni waziri mpambanaji. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyofanya.
Watu wakikutazama hivi leo wanaona kinyonge sana, lakini baada ya matokeo yale watu walishangilia zile bao mbili. Kipi ambacho kimekupa unyong'onyevu siku ya leo?
Ya kwanza lazima unachoka, unajua safari ya ndege masaa 9 sio safari ndogo, ni safari ndefu.
Ndefu.
Lakini pia tulikuwa na safari za ndani ya Morocco kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, manake kutoka ile Saidia wenyewe wanaita kwenda Berkane pia kuna kipande kikubwa. Kwa hiyo uchovu unakuwepo, lakini yote kwa yote na matokeo pia, kwa sababu kimsingi naamini kwamba ukubwa wa Simba tuna haki kimsingi kuweza kupata matokeo sehemu yote ambayo sisi Simba tushatengeneza hiyo confidence. Kwa hiyo matokeo ambayo yalotokea si mazuri sana kwetu kwa namna moja au nyingine. Kimsingi tunatakiwa tujipange ili kuhakikisha kwamba azma ya Simba na taratibu ya Simba zinakwenda kufanyaje, zinakwenda kutimia. Kwa hiyo yote kwa yote ndio football Jafet.
Mkondo wa pili, fainali ya kombe la shirikisho ndo utakaotoa bingwa wa michuano ya 24-25. Mikoi Kisugu, kuna swala la uwanja limekuwepo hapa, ni kama kitendawili. Nadhani taarifa zake ulizipata ukiwa Morocco. Unaiona Simba kama mechi itakuwa uwanja wa New Amaan Complex inakwenda kupata matokeo yale ambayo mlikuwa mnayaona kwamba uwezekano wa Simba Sports kuchukua kombe upo au utafifia kutokana na kiwanja?
Ya Jafet, hili jambo limekuwa na mazungumzo sana. Hili jambo litakuwa limeleta taharuki kubwa sana kwa wanasimba. Kwanza nichukue nafasi hii niwape pole sana wanasimba kwa taharuki ambayo iliyotokea. Na niwaambie wanasimba kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa. Lakini mimi naambia mustakabali ya juu ya hii mechi aidha unaweza kupatikana leo Jumatatu au kesho Jumanne. Naamini kwamba viongozi wa Simba wao ndio wenye mamlaka kupitia msemaji wetu wa kuja kuambia wanasimba kwamba wapi tutakwenda kucheza hii game.
Mechi.
Lakini niseme na nizungumze kwa masikitiko makubwa kutoka ndani ya moyo wangu, waandishi wa habari wa nchi mmeshindwa kusaidia mpira kwenye nchi.
Kwa nini?
Moja, hata hamtaki kwenda in deep juu ya hili swala kuliweka wazi wa Afrika wapate kujua. Leo hii ukiangalia waandishi wa habari wa East Africa, mkiachia hapa wa Tanzania au nikizungumzia Afrika nzima, mtu ambaye analizungumza sakata hili kiundani kabisa, kiuasilia kabisa na yule
Nikijaiara.
Nicky JR. Lakini waandishi wa habari wengi mliopo hususan hapa wa Tanzania, nanyi mmeingia kwenye mkumbo wa siasa wa football. Kwangu mimi niseme ni jambo la hatari sana kama inafika mahala waandishi wa habari, kama inafika mahala wachambuzi wa mpira kwenye nchi hii, nanyi mnaingia kwenye siasa za mpira kwenye nchi hii, au mtendei haki mpira.
Ni siasa zipi ambazo watu wamejikumba huko?
Jafet, nakwenda huko. Mimi naamini mpira unaendeshwa na kanuni, kanuni ambazo huwa hazikufichwa, kanuni ambazo ziko wazi.
Haya.
Mimi naamini kwa hizi kanuni ambazo CAF waliziweka wenyewe, waandishi wa habari mlikuwa na haki ya kimsingi kuwakumbusha CAF kanuni zao ambazo fanyaje walizoziweka. Lakini waandishi baada ya kujikita huko kwenda kuwakumbusha CAF kanuni zao, mmejikita kwenye siasa za mpira. Ni hatari sana kwenye mpira wetu.
Siasa hizo ni zipi?
Leo ukirudi ukisoma kanuni za CAF 82, 83, ukisoma kanuni zao ziko wazi, zimetoa tafsiri ya mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Ukisoma kanuni ile mtiririko, kuna mambo mawili ambayo kanuni imeweka wazi. Moja, sifa za viwanja ambazo zinahitajika kuchezewa fainali ya shirikisho barani Afrika. Leo hakuna hata mwandishi mmoja aniyedadavua na kuziweka wazi kuwaeleza Watanzania hizi ndio kanuni ambazo zinapelekea kwenda kucheza mkondo wa kwanza na mkondo wa pili wa fainali ya shirikisho barani Afrika. Jafet, mnisikie vizuri sana katika hilo waandishi. Napaswa kujifunza.
Toa elimu
Leo kama Kisugu mimi nadiriki kwenda kuzama kwenye kanuni, kutafsiri kanuni, kuziweka wazi. Leo akina Jafet kinachokushindeni nini? Ukisoma ile kanuni, kwanza kuna viwanja vya mashindano vipi? Kuna grade 1, grade 2, grade 3 na grade 4. Yasikitisha leo ukimuuliza hata mwandishi wa habari, sijui wewe, sitaweza kukuuliza kwamba uwanja Benjamin Mkapa una grade gani, hawezi kukujibu.
kwamba anashindwa kujua ina grade gani
Leo hii ukienda kumuuliza mwandishi wa habari au mchambuzi uwanja gani una sifa kwa asilimia zake zilizotumika ambazo zinaweza kupelekea kwenda kucheza nusu fainali au kucheza fainali.
fainali.
Kanuni ziko wazi Jafet. Leo uwanja wa Taifa una grade 2, maana yake unakwenda kukidhi vigezo ambavyo unaweza ukachezea fainali. Lakini ukisema Taifa una grade 2, sio? Je, una hadhi ya kuchezea fainali? Ukisoma kanuni za CAF wameweka asilimia ili uwanja uwe na hadhi ya kuchezea fainali, maana yake umeshuka kabisa uanze na asilimia 60, ambao mimi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria nilizofuatilia mpaka sasa hivi uwanja Benjamin Mkapa una asilimia 76. Jafet, zameni huko, tokeni kwenye siasa waandishi, tokeni wachambuzi kwenye siasa za mpira, usaidieni mpira. Leo ukija kwenye 100%, New Amaan Stadium haupo, una 55%, maana yake haujakwenda kwenda kuipeleka na kukizi kwenda kuchezewa fainali. Hapo ni leo kwenye asilimia za kucheza. Lakini ukija kwenye grade una hadhi ya kuchezewa kwa sababu una grade 4. Uwanja Amani Zanzibar. Na kwa nini hauna hadhi? Ukiangalia kanuni zao wanasema ili uwanja uchezewe fainali uwe na asilimia yenye uwezo wa kupokea watu kuanzia 20,000 kwa maana ya mashabiki. Jafet, msaidieni mpira. Tuache siasa hizi Jafet. Kwa hiyo leo yawezekana vipi kwenye vigezo 100% huyu ana asilimia zaidi ya 76, alafu uwanja wenye asilimia 76 usiwe na mamlaka ya kuchezewa, tukaenda kuchezea uwanja ambao hata asilimia 60 haujafanyaje, haujafika. Maana yake ukisoma ile kanuni hauna haja na kukizi kuenda kuchezewa nini. Niwaambie, niwaibie siri Jafet. Hata ule uwanja tunaenda kucheza manispaa ya Berkane hauna hadhi kwa mujibu wa kanuni zao CAF.
Wanameshindwa kusimamia kanuni na utaratibu viongozi waliopo kwa hivi sasa.
Yes.
Lawama ziende wapi sasa kwa viongozi ambao wameshindwa
Moja moja moja, mimi lawama naanza kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu leo fainali hii inahusiana na timu ya Tanzania. Jafet, waandishi wa habari mna nguvu moja, mlitakiwa mtumike kwenda kuwakumbusha nani? CAF, kwamba CAF hizi kanuni za nani?
Na wao ndio wasimamizi.
Na ndio maana mpaka leo Jafet, nawahakikishia mimi watazamaji wako, wataalamu technical wa viwanja ndio wanakaa leo vikao vyao, wanaweza kutoa maamuzi juu ya hilo. Swali la kuuliza kama kikao kinakaa leo kutoa maamuzi, anatoa maamuzi tuende kule Zanzibar nani? Hatuna maana kwamba tunaichukia Zanzibar.
Hatuna maana kwamba sisi hatuko tayari kwenda kucheza New Amaan Zanzibar. Hatuna maana hiyo. Sisi historia ya Simba mwaka huu imekwenda kujengeka New Amaan Zanzibar kwa thamani ya Zanzibar tunavyojua sisi na kuithamini. Mechi yetu ya nusu fainali tulipeleka wapi? Zanzibar. Na Simba fainali kaingilia Zanzibar. Mimi hapa natafsiri kanuni, msinichukulie vibaya. Na kanuni wametengeneza wenyewe CAF, sio mimi. Lakini ukiachilia yote hayo Jafet, ukienda kanuni ya 108, CAF wanapitisha viwanja vyote ambavyo vinavyotakiwa kuchezeka kwenye mashindano yao. Baada ya kupitisha, kuna miundombinu ikaenda ikaharibika, kikawa hakipaswi kile kiwanja kuchezewa. Mwenyeji lazima aambiwe sasa hichi kiwanja ambacho ulichochagua hakipaswi kuchezewa, unahitaji kwenda kuchezea kiwanja kingine.
Kingine
Why indirect itoke moja kwa moja kwamba Simba ende Zanzibar? Aliyofanya maamuzi Simba kwenda kucheza Zanzibar ni nani?
au aliyeshikilia makali ndo ame
Leo hii kama makamu wa rais wa CAF ndio rais wa Berkane, anatumia nguvu, anakwenda kutengeneza ili apate manufaa kwenye timu yake. Why waandishi wa Tanzania mnashindwa kusimama na kuitetea nchi yenu? Kwa maana Simba Sports tunakokwenda wanahabari siko. Kama mmeamua kuingia kwenye hizi siasa, bakini kwenye usiasa wa Simba na Yanga kwenye nchi yenu, lakini waandishi kwenye jambo la kitaifa hata hili bado mnabaki kwenye siasa. Wachambuzi hata hili mnabaki kwenye siasa. Leo hii Jafet, tumekwenda na ndege ya mama sisi. Dar es Salaam Young Africans miaka miwili iliyopita walikwenda na ndege nani? Ya mama. Swali tu la kujiuliza Jafet. Iko siku toka upate mtazamo wako na uelekeo wako na akili yako Jafet, ushawahi kuisikia nchi inatoa ndege kwa sababu Simba anakwenda kucheza na Mbeya City Mbeya?
Haijawahi.
Kwa nini serikali imeamua kutoa ndege kwenye mechi za kimataifa? Maana yake serikali inajua kwenye siasa zenu mtabaki, lakini katika swala la kitaifa sisi tutasimama. Wachambuzi badilikeni katika hili. Leo Nick JR ana uchungu wa nchi, anapambana kwenye nchi kutafsiria kanuni. Nyinyi kina Jafet mupo tu, mko kimya kabisa. Alafu mnasimama katika watu mnasema nyinyi wazalendo. Wazalendo gani? Nyinyi wasaliti tu.
Shakuwa saliti tena.
Kama unahitaji kusimama kwenye nchi yako, kama unahitaji kuitetea nchi yako, ona kwa nani?
Imeana jambo.
Inakera.
Kwa hili unalia na waandishi.
Lazima mbadilike Jafet. Lazima wachambuzi mbadilike. Mimi naamini ili uwe mchambuzi wa michezo, maana yake kwanza lazima uanze kwenye mapenzi kwenye timu. Sio dhambi mwandishi kwa timu, sio dhambi kuipenda timu yako, timu fulani, sio dhambi. Hoja inakuja, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Uzalendo.
Ninyi waandishi, ninyi vioo vya jamii, ninyi wachambuzi, je, ni wazalendo katika hili? Mnasimama katika ukweli?
Waandishi. Kazi leo tunaona.
Leo jambo la kuleta taharuki kwenye timu, jambo la kuleta taharuki kwenye nchi, wachambuzi na waandishi ndio inakuwa kwenu story.
Isingeandikwa.
Mnakwenda kumrekodi mheshimiwa fulani kwa sababu kasema hatuchezi, mnatoa.
Mheshimiwa nani tena?
Kioo cha jamii anaitwa jina lake.
Huyo mheshimiwa anapatikana wapi?
Tanzania hapa, kioo cha jamii. Taarifa ambayo inapeleka kwa watu sitomfahamu, nyinyi kwenu ndio story. Leo hii nimesikia chombo kimoja cha habari, niko nje ya nchi, nilikuwa nakifuatilia. Jafet, haki ya Mungu, Mungu shahidi.
Kinasema eti viongozi wa Simba ndio nastahili wapewe lawama, wameamua kuwatapeli washabiki wao kwenda kuwatoa pesa, hali ya kuwa wanajua hii mechi inakwenda kuchezwa Zanzibar. Serious. Sasa jambo moja tunawafundisha, warudi wiki moja iliyopita nyuma, waangalie CAF waliposti nini katika hiyo mechi ya Simba na posti ya CAF ilikuwepo, na mimi bahati nzuri posti nimefanya nini, nasema nimedownload nayo, wanaonyesha kabisa tarehe 25 fainali Simba na Berkane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Download. Twende hapo hapo. Swali langu dogo na sitakuwa na swali zaidi ya hapo. Hata wao pia kuna muda sheria na kanuni zinashindwa kutafsirika kwa sababu ya manufaiko ya timu fulani, kwa sababu inaye kiongozi katika shirikisho.
Inawezekana. Na ndio maana nikasema katika hili kwa nini waandishi hamtakiwi kusimama? Katika hili kwa nini waandishi hamtaki kuwakumbusha CAF?
Walikuwa wanatakiwa wasimame kama ilivyokuwa issue ya Simba na Yanga.
Haya mambo ya Simba na Yanga yanabaki. Kwa hiyo na interest zenu Simba na Yanga zibaki. Japo tunazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ujue. Leo jaribu kufikiria jambo hili ndio lingekuwa Morocco. Ghafla Berkane wakahamishwa uwanja wakapelekwa labda Algeria au wakapelekwa katika uwanja ambao wao wanahisi kwamba ule uwanja ule hawastahili kwenda kuchezea. Waandishi wa habari wa Morocco wangefanya kile ambacho waandishi wa habari wa Tanzania mnachofanya.
Uzalendo hakuna, si ndivyo? Au uzalendo ulipaswa ufanyike kwenye nini?
Niwaombe sana mashabiki wa Simba, wao wavumilivu na wao watulivu, wasiingie taharuki katika hili jambo, wajipange na mapambano yazidi kuendelea. Tuwaamini management tuliowapa madaraka ya kutuongoza. Mimi naamini ni watu makini, wanajua nini wanafanya, na niwahakikishie wana Simba tunakwenda kucheza katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Wewe sasa ndio unahakikisha.
Yes.
Upo kwenye kikao.
Najua kanuni.
Uzuri umewakumbusha.
Na leo nimetoa hizi taarifa. Naamini waandishi wa habari baadhi yenu na wachambuzi watakwenda kujifunza, watabaki kwenye kanuni, wataenda kuzisoma.
Umewakumbusha majukumu yao.
Yes. Lakini kinachotakiwa kufanya ni nini Jafet? Tayari Simba tumeshapoteza ugenini.
Tunarudi nyumbani.
Tunarudi nyumbani. Mbaya zaidi wana Simba tunashindwa kukumbuka kama hii ni fainali. Tusiishi kwa historia, twende katika uhalisia, tuachane na mambo ya kihistoria ambayo tuliwahi kumfunga fulani, tuache, tuingie kwenye mapambano kuhakikisha tunaweka mikakati sawa sawa, tunakwenda kuchukua. Jafet, sio kazi nyepesi. Hii ni fainali. Na niwakumbushe kwa sababu ngapi?
Ndio.
Mbili. Moja, tunakwenda kucheza fainali na mabingwa wa Morocco. Unapokwenda kumzungumzia bingwa wa Morocco, maana yake Jafet, unakwenda kumkumbuka Wydad Casablanca, unakwenda kumkumbuka Raja, unakwenda kukumbuka FC Rabat.
Rabat.
Hao watu wote kawaangusha mwamba akachukua bingwa, maana yake inaonekana kwamba unakwenda kucheza fainali na timu.
RS Berkane.
Lakini jambo la pili, wakumbuke timu tunakwenda kukutana nayo, mtu wa pili katika bara zima la Afrika mwenye mpira wake, mtu wa pili ndio mwenye timu yake ni makamu wa rais wa shirikisho la soka barani. Ukiachia nafasi yake hiyo, lakini pia unakwenda kuzungumzia ndio waziri wa fedha wa nchi ya nini? Morocco. Mbaya zaidi ndio rais wa chama cha soka cha Morocco.
Dhamira na nia yangu ya kutaja haya ni nini? Ni kuwakumbusha wanasimba kwamba wajue tunakabiliwa na mchezo mgumu. Vita iendelee. Paka bado wapo wengi tu, kuku wapo wengi, mbuzi wako wengi, ng'ombe bado wapo. Ukiamini hiki ambacho nitakachokwenda kufanya Simba nakwenda kuchukua ubingwa, twende tukafanya. Waache historia, tuache historia. Haya, historia hii overconfidence ndio ilipelekea 1993 Simba kukosa ubingwa wa shirikisho kwenye nchi. Guys, tuko tayari kuhakikisha kilichotukuta 1993 kitokee tena? Kama hatuko tayari, tuingie kwenye mapambano, tuache kupiga simu kwa Kisugu kumuuliza mechi tunafanyaje.
Unakuuliza wewe.
Kuna baadhi ya waandishi wa habari hatutakii mema katika haya. Moja, wanatutengenezea overconfidence kuona kana kwamba mechi imekwisha, hali ya kuwa bado dakika 90 inahitajika kwenda kufanyika katika uwanja Benjamin Mkapa. Bingwa wa Afrika sio jambo dogo jamani. Leo maana yake unapokwenda kuwa bingwa wa Afrika, maana yake wewe tayari ndio ushakuwa bingwa wa Afrika. Lugha hiyo. Najua sisi watu wa nahau tumezama sana kwenye lugha.
Tofauti yake ni nini?
Maana yake bingwa wa Afrika ndio unakwenda kuwa bingwa wa Afrika, maana yake unakwenda kutawala Afrika nzima kisoka. Sio jambo dogo Jafet. Kwa hiyo kubwa sana ni waombe wana Simba. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Leo hii watu wameshangilia. Wewe unajiuliza tunashangilia kwa nini? Moja, tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuweza kwenda kupindua meza wapi? Nyumbani. Yawezekana kweli. Je, tutapindua meza kwa historia? Tutapindua meza kwa kukaa kwenye kijiwe cha kahawa, tutashinda tunakunywa kahawa? Jafet, tutapindua meza kwa vitendo. Mimi naamini tukiamua kustiki kwenye vitendo inawezekana.
Niwachie nafasi wengine?
Inatosha.
Inatosha.
Hauna maneno?
Ah, umefoka sana kaka.
Naam?
Umefoka sana.
Ndio, amenituma dadangu amesema niwaambie kweli waandishi wa habari.
Huyu Doris.
Mama Doris Friday Mwai. Kabisa. Ameniambia, nenda kaambia waandishi wa habari ndugu yangu.
Mwambie basi ujumbe.
Na nikamwambia Mama Doris ujumbe wako mimi naufikisha na nitakwenda kusema. Jana ameniandikia mkeka yule mama. Nenda haya kapite nayo. Nenda kaambia hawa waandishi wa habari.
Kumbe umepewa script kaka. Nikajua.
Sio yeye tu, hata Charles na vile vile Mbida. Katafsiri kanuni kadownload kaambia mwamba kapite humu.
Kumbe amekusaidia kutafsiri. Bila hivyo ilikuwa ngumu. Wewe Kisugu na Kiingereza. Kaka.
Hata hivi unahamisha tu shehe. Unachukua Kiingereza unatia kwenye simu yako wa nini? Ukienda pale sasa kumbe ni vyombo vinakuja hivi.
Google Translate imekusaidia.
Nashukuru sana Jafet kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini niombe sana waandishi wa habari tushikamane katika hili, ni jambo la kinchi. Leo Simba atakapokwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika, history zinakuwepo, maneno yanakuwa mengi, content zinapatikana. Lakini kubwa niwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa nafasi yao. Kuna sehemu ambapo wanakwenda kurecover vizuri, kuna namna kila jambo linakwenda. Asante sana, niwashukuru sana.